Mnaharibu wenyewe tena. Alafu wapo wanaume yaani hiyo mnataka kufanya ndio mnataka kuharibu zaidi.
Chama cha wananchi kafu.
Chama.
Chama. Chama cha wananchi kafu. Chama.
Chama gani?
Chama cha wananchi kafu.
Jamani tunalia.
Chama.
Chama gani?
Chama cha wananchi kafu.
Jamani tunalia.
Chama.
Chama gani?
Chama cha wananchi kafu.
Jamani tunalia.
Chama. Chama cha wananchi kafu. Chama. Chama cha wananchi kafu. Chama. Chama cha wananchi kafu.
Hicho chama.
Chama. Chama cha wananchi kafu. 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 Chama. Chama cha wananchi kafu.
Haki! Kwa nani? Nataka haki!
Haki! Haki! Haki!
Tusikilizane jamani.
Asante mama.
Tusogee nyuma tukae pale chini ili profesa akitoka azungumze na sisi vizuri kuliko hivi tukipiga makelele kule juu anashindwa kuzungumza mazungumzo yake na wazee.
Asante, asante, tumesikia.
Mkiwa na jazba yeye pia mtamtia jazba.
Tulikuwa tunafurahia mama, tumesikia. Tulikuwa tunafurahia, sio jazba.
Nyuma jamaa. Hatuwezi kurudi nyuma. Nyuma kurudi nyuma sisi. Hatuwezi kurudi nyuma. Habari Pumba, kaza mwendo, safu yetu tusonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma.
Ndio
Naambia wawakilishi wao washapanda juu huko, wanawake wamo, vijana wapo.
kwa sababu wawakilishi Basi tusikilize, tuongojeni wa
Sisi wote ni maarufu.
Samahani
Waheshimiwa haki.
Sawa
kabisa. Waheshimiwa, katika uwanja huu unaweza yakakukuta mengi, lakini tunaamini eneo hili kuna baadhi wana dhamana ya kuzungumza. Kwa hiyo unaweza ukajibiwa jambo, basi usipaniki sana kutokana na mtu alivyokujibu, au sio? Lakini
Mimi nataka akishakutangaza kwa hajiuzuru katika sahani ya ubwabwa, lakini nakwambia mimi hajiuzuru. Alo, Emmanuel ye. Emmanuel ye. Unakuwa kama picha ndugu yangu. Sasa unakwenda mbele wakati unazumu. Wewe mpige picha mrefu unakimbilia mbele.
Chama cha wananchi CUF. Chama cha wananchi CUF.
Wanahabari wako tayari, tafadhali karibu uweze kuwapa taarifa.
Asante ndugu zetu waandishi wa habari, kwanza nichukue fursa hii kuwaombeni radhi. Tumechelewa kuongea na nyie. Mmefika hapa wengine tangia kabla ya saa 4, sasa hivi tunaenda saa 6 na dakika zake. Mtakumbuka kwamba mwenyekiti aliomba aitiwe press, yako mambo ambayo anataka kuyazungumza, lakini kwa bahati mbaya, bahati nzuri, leo asubuhi amevamiwa na wazee na wanachama na viongozi mbalimbali kwenye ofisi yake. Kwa hiyo amekuwa na majadiliano ya muda mrefu mpaka sasa hivi haijaisha, na bado majadiliano na mashauriano yanaendelea. Kwa hiyo tumeona muda unazidi kwenda na kiukweli tunaona inachukua muda mrefu zaidi. Kwa hiyo tukaona tu tuongee na nyie, tuwaombe radhi kwanza kwa muda mliokaa hapa, lakini pia tuahirishe press ya leo mpaka tutakapowajulisha tena, kwa kuwa bado majadiliano na viongozi walioko ofisini bado yanaendelea mpaka muda sasa hivi. Asanteni sana.
Swali. Asante. Naitwa Emmanuel Boela, niko ITV. Ametuambia kwamba mwenyekiti alikuwa na press ya asubuhi na kwamba wazee wamevamia ofisini kwake pale kwa ajili ya majadiliano na kwamba majadiliano bado yanaendelea. Ni kipi hasa ambacho wazee wamemzuia na ni kipi wanachokijadili sasa?
Hivi sasa kwamba mwenyekiti aliwaita wanahabari ili aweze kuzungumza yale alionayo kwenye nafsi yake. Wazee wametaka kuyajua hayo mambo kwanza anayotaka kuzungumza na nyinyi. Sasa ndio mjadala ambao unaendelea hivi sasa. Kwa hivyo bado hapajawa na mwafaka. Kwa hivyo tunachoendelea nacho hivi sasa ni kuwapa fursa wazee na mwenyekiti waweze kujadiliana, na watakapokuwa tayari mwenyekiti ataita tena vyombo vya habari, atakuja kueleza kama haja hiyo itaendelea kuwepo.
Labda wanajadiliana kuhusu nini?
Sasa hilo sio lazima wanakafu tuwaambie wanahabari, ni ya mwenyekiti mwenyewe. Hapa mwenyekiti Lipumba hayupo, kwa hiyo hamna mwenye mamlaka kusema tunajadiliana kuhusu nini.
Labda ni kwa kuongezea hapo niseme kwamba aliyokuwa anakuja kuongea mwenyekiti profesa anayo mwenyewe.
Anayo mwenyewe.
Hata mimi mwenyewe hapa nilipo siyajui, lakini anayo mwenyewe.
Okay, naitwa James Solombi natokea BBC.
Karibu.
Kuna taarifa kwamba mwenyekiti alikuwa anataka kujiuzuru. Hizo ndio taarifa ambazo zimezagaa kwenye mitandao na maeneo mbalimbali. Je, taarifa hizo ni za kweli?
Sasa hiyo ni utakuwa Yaya Hussein unapiga ramli, kwa sababu mwenyekiti bado hajasema kwamba analipi.
Nauliza mimi mwenyewe kiongozi.
Hizo zilizokuwa kwenye social networks huko ni mambo tu ya Yaya Hussein, hatuna uhakika nayo. Amekuja hapa kama mwenyekiti wa CUF na anaongea huko juu kama mwenyekiti wa CUF. Hatuna uhakika na hilo jambo.
Naitwa Mzee Manja, natokea East Africa Radio na TV.
Naam.
Pengine nikiongezea tu kwa ndugu yangu Solombi ni kwamba kumekuwa na ile minong'ono ya kwamba hayo mambo yanatajwa anakubaliana nayo, hakubaliana nayo.
Yepi?
Mojawapo ni
Kwa jambo la ushirikiano kwenye UKAWA alikubaliana, tunakubaliana kusingekuwa na uwakilishi wa viongozi wa hizo.
Nyuma tafadhali. Nani? Nyuma kidogo. Turudini nyuma kidogo.
Haki sawa kwa nani? Wote. Haki. Vijana ngangari. Jambo moja tunahitaji kulizungumza, nilikuwa nazungumza na wazee, tulibadilishana nao mawazo na viongozi wa dini, lakini naloomba kusisitiza kwa wanachama kwamba tuielewe katiba yetu. Tuielewe katiba ya chama, na kwamba kila mwanachama, katiba ya chama chetu imempa kila mwanachama haki na wajibu wa kujenga chama chake. Kwa hiyo kujenga chama hakutegemei wadhifa ulionao.
Sawa sawa.
Mimi nilikuwa mwanachama wa kawaida mwaka 95, nikaweza kuteuliwa kuwa mgombea urais. Mwaka 99 nilikuwa mwanachama wa kawaida, nikaweza kuongoza kampeni ya Temeke na Ubungo. Tulishinda uchaguzi ule, tukachakachuliwa. Kwa hiyo nimezungumza na wazee, nimezungumza na mashehe, kuna mambo ya kutafakari, lakini lazima tujue kwamba chama chetu ni taasisi. Chama ni nini?
Taasisi.
Taasisi. Chama sio mtu mmoja.
Mtu mmoja. Ni kweli kabisa.
Chama ni taasisi, na tujenge chama kama taasisi, na tuendelee na kujenga chama kama taasisi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na ni wajibu wa kila mwanachama, ni wajibu wa kila mwanachama bila kujali nafasi aliyonayo kujenga chama na kukiimarisha chama.
Sawa sawa.
Haki. Sawa. Asanteni sana.
Hey. Oh.
Profesa Ibrahim Lipumba.
Hey.
Yaman Kisoda, level number 1. Karibu mheshimiwa.
Unayetupa matumaini ya taifa letu ni wewe.
Zaidi yako ni wewe. Pole kwa kazi mheshimiwa, najua kiafya wewe ni mzima. Sindo wanakafu tumekuja kukupokea kwa heshima. Kuna mengi yalitokea wakati wewe haupo nchi, na madokta waligoma, serikali kuwa makini. Kuna mengi yalitokea, mafuriko yali ya juu, wanaume tukambiwa tuoane, hiyo ni rana rana kuu.
Unayetupa matumaini ya taifa letu ni wewe.